Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Nilikupatia taarifa kumuhusu msanii Nicki Minaj baada ya tarehe 15 usiku wa kuamkia jana Recording Academy kuthibitisha kuwa mwezi Februari mwaka 2023 tarehe 5 huko nchini Marekani, Los Angeles, itafanyika sherehe ama ufanyikaji wa tuzo za Grammy za 65 tangu kuanzishwa kwake na kuiachia list ya nominees pamoja na categories mbalimbali ambazo wasanii mbalimbali mahusu, huku Nicki Minaj kutokuhusu kwenye category yoyote, licha kuwa umekuwa ni mwaka mzuri sana kwake kwa mwaka huu 2022 kupitia hits mbalimbali ambazo aliziachia kama Super Freak Girl, lakini pia Do You Have a Problem na zingine, licha kuwa Super Freak Girl ni kazi ambayo wengi waliamini kuwa kutokana na kufanya kwake makubwa kwenye chati za kimuziki na hata streams, basi ingekuwa kwenye categories nyingi tu, lakini haikuwa hivyo, na chanzo kikuu ambacho kilitajwa ni ule mjadala ambao alianzisha Nicki Minaj yeye mwenyewe miezi kadhaa, ni miezi hivi karibuni, ya kuwa kazi hiyo huenda isingehusu kwenye categories za rap, na kuwa kwa kuwa ni kazi ambayo ina maadhi ya pop, licha kuwa msanii ambaye amehusu ni rapper, basi ingewekwa kwenye categories za pop na sio rap upande wa tuzo za Grammy. Yeye mwenyewe akanatolea maelezo yake na kusema kwamba kama ni hivyo basi hata kazi ya Latto Big Energy haitaki kuhusu kwenye categories za rap, na yenyewe pia inapaswa kutolewa na kuwekwa kwenye categories za pop, na hata categories zilivyokuja kutoka single ya Latto ya Big Energy kama husu kwenye categories za rap, huku Nicki Minaj na Super Freak Girl ikawa imetolewa kwenye categories zote. So hiki ni kitu ambacho pia reaction ya mashabiki walionyesha kutokufurahishwa kwa ukubwa Nicki Minaj, licha ukubwa wake kutokushinda tuzo yote ya Grammy, na wengi kusema kwamba talanta yake ni kubwa, lakini pia ameweza kupave the way, kutengeneza njia female rappers kuwa inspired na kufika pale walipo kutokana tu na kile ambacho alianza kukifanya Nicki Minaj kwenye game ya rap kama female artist. Sasa kuna mastaa pia ambao wameweza kureact kwa hili. Rapper The Game ambaye aliwekwa pia kwenye video ya Nicki Minaj ya Pills and Potion, ye mwenyewe kwenye ukurasa wa Instagram va Insta story alishare hii ni taarifa ya Hot and Rugged, wakielezea jinsi ambavyo Nicki Minaj hajawa nominated kwenye category yote kwa tuzo hizi za Grammy, na kusema kuwa hii inafurahisha sana kwa sababu Nicki Minaj ndiye mtu ambaye ameweza kutengeneza njia ama ndiye sababu tunaona female rap ama game ya rap kwa sasa imeweza kuwa na nafasi kubwa sana kutokana na kile ambacho amekifanya. Sio The Game tu ambaye ameonyesha kutokufurahishwa kwa Nicki Minaj kutokuhusu kwenye category zozote kwa tuzo hizi. Doja Cat ambaye pia watu wengi wanasema kwamba anapita njia za Nicki Minaj, lakini pia alimshirikisha kwenye kazi ya Say So. Licha kuwa Doja Cat amekuwa nominated kwenye categories takriban 5 kwenye tuzo hizo za Grammy, hakuonesha kutokufurahishwa ama kureact kwa tuzo hizo. Na moja kati ya shabiki ambaye alimuuliza ni kwa nini amefanya hivyo, je, ni kutokana na msanii mwenzake wa kike Nicki Minaj kutokushiriki? Akasema basically yes, yani kwamba hajafurahishwa pia na Nicki Minaj kutokuhusu kwenye categories zote kwenye tuzo hizi kubwa. Na sio hivyo tu, kwenye tweet iliyofuata Doja Cat akaandika kwamba Nicki Minaj ni malkia wa rap kwa nchini Marekani. So hawa ndio wasanii wawili ambao wameonyeshwa pia kuhuzunishwa na kitendo cha Nicki Minaj licha ya mwaka huu wa 2022 kufanya vizuri sana kwenye game la muziki, lakini kutokuzingatiwa na Recording Academy kama waandaaji wa tuzo hizi za Grammy. Hii hapa ni SNS Management.